Nimeingia katika mji wa Kawangware na Yesu amenituma kwa ajili ya watu ambao wamepotea.
Wewe.
Bwana asifiwe sana. Na nimekuja hapa kutangazia watu mambo ambayo Bwana amenituma. Haleluya. Roho anatabiri, Roho anasema kuna duka mahali hapa watu wanakopa sana. Kuna duka mahali hapa watu wanataka ianguke. Na leo tunaenda kuiombea, haitaanguka katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema kwamba njooni kwangu mlio na mizigo, atawapumzisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mganga, Bwana Yesu amenituma jioni ya leo. Nani amekutuma?
Mganga amenituma nikukopeshe sukari.
Ngoja, nani amekutuma? Hilo pepo la kukopakopa ndio nalikataa katika jina la Yesu. Wewe nyumbani waambie mama mkaka hayuko. Bwana asifiwe sana. Leo tunatangaza watu wa kununua peke yake, wale watu wa kukopa ndio wafukuza, wasikuje kukopa kopa, biashara ianguke. Bwana asifiwe sana. Leo tuko mahali hapa, tumetoka Kayole. Msinione mtu wa kawaida. Mimi Bwana amenituma, nimepanda magari mingi, ndiposa nikapiga Kawangware. Haleluya! Haleluya! Amen. Siku ya leo ni siku ya furaha. Na tuko mahali hapa kwa ajili ya watu kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Watu wakubwa hawataki injili, watoto wamepokea injili. Bwana asifiwe sana. Ndiposa Yesu alisema, wacheni watoto wakuje kwangu. Bwana asifiwe sana. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya. Ninapohubiri nangojea mtu wa duka anibariki na soda moja. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mtu wa duka anibariki na soda moja, mtu wa duka anibariki na soda moja. Mtu wa duka anibariki na soda moja hapo. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea kungojea soda, Biblia inasema njooni kwangu mliosumbuka na mizigo, Bwana atawapumzisha. Haleluya. Kuna watu wako na mizigo ya madeni na mtu wa duka alete soda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mtu wa duka alete soda, mtu wa duka alete soda. Bariki mtumishi wa Mungu. Kiu, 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 leta soda ya 50 hapo. Na wewe utalipa kwa bili yako katika jina la Yesu. Bwana atakubariki. Bwana tuao ndio bariki wao. Haleluya. Bariki mtumishi wa Mungu soda, soda, soda. Soda, soda. Fungulia mtumishi wa Mungu, fungua, fungua. Fungua. Mimi nakwambia unaponunulia mtumishi wa Mungu soda, duka lako litapanuka. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa huyu mtu wa duka hatabaki jinsi alivyo, ni kwa sababu amenibariki na soda. Bwana asifiwe sana. Mimi nakunywa na nyinyi mnaona, ama namna gani? Bwana asifiwe sana. Mimi nakunywa na nyinyi mnaona, si ni ukweli? Sasa mtu wa duka amenibariki na hatabaki jinsi alivyo. Na mimi nakuombea siku ya leo. Wacha tuombee mtu wa duka kwanza. Mtu asiibe soda yangu. Wewe Mungu wa mbinguni, huyu mtu wa duka amenibariki na soda, namuombea abarikiwe na yeye mwenyewe atalipa. Kwa jina la Yesu nimeomba. Na makasoma wa madeni na wafukuza wasikuje. Kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sasa mimi nimetoka Kayole na vile Mungu amenituma nimemaliza. Na nyinyi tuko pamoja. Tuonane wiki ijayo. Bwana awabariki sana. Huyo mtu wa duka atalipa mpaka chupa. Bwana awabariki sana.